Anaonekana mzee mmoja amefikishwa hospitalini akiwa hoi bin taban. Umri wake unaonekana umekwenda sana na ni mchovu dhofli hali. Madaktari wameonyesha jitihada za kuhitaji kuokoa maisha yake kadri wanavyoweza, lakini daktari mmoja alitazama mkononi mwa yule mgonjwa ambaye alikuwa anaonekana kabisa anakaribia kukata roho. Alitazama mkononi na kuona saa yenye thamani kubwa zaidi. Saa ilikuwa ni ya madini ya dhahabu. Alivyoiona vile, alinyatia taratibu na kufungua pale alipokuwa imefungwa mkononi mwa yule mgonjwa mzee kabisa. Alipoifungua na kuitoa, yule mzee alitoa macho na kufumbua ghafla na kusema asante sana. Alichukua ile saa na kuiweka mfukoni, lakini baadaye alienda kujifungia kwenye chumba ambacho aliamini kuwa ni salama na kuchukua ile saa na kuivaa. Lengo lake lilikuwa ni kuiba saa ile aliyoivaa mkononi. Ghafla alianza kuona saa imeanza kwenda kasi sana zaidi ya kawaida. Alidhani imeharibika, alirekebisha pale, lakini haikutoka mkononi. Ghafla alianza kuona uzee umeanza kumfuata, yaani alianza kuona ameanza kuzeeka ghafla bin vu, nywele zikawa kubwa na kubadilika rangi za kuwa na mvi kabisa. Alijitahidi afanye kila analoweza, akashindwa. Kumbe ile saa bwana ilikuwa ina tabia ya kumfanya mtu aliyekuwa mdogo kuwa mkubwa na hatimaye kumzeesha mpaka kifo. Alikimbia haraka baada ya kugundua hilo mpaka pale hospitali. Alipofika pale hospitali aliuliza, yule ombaomba mzee aliyekuwa anakaribia kufa yu wapi? Kila mtu alipomtazama yule daktari aliona kuwa daktari yule ni mzee sana. Yule pale kwenye kitanda alichokuwa amelala yule ombaomba, aliinuka kijana mmoja akiwa nadhifu kabisa, akasema, ndio mimi, si ombaomba wala si mzee, mimi ni kijana, lakini hiyo saa niliiba sehemu ambayo sikutakiwa kuiba, na hatimaye wewe pia umeiba mkononi mwangu, basi baki na uzee wako. E bwana, tulizike na kila kitu tulichonacho katika maisha yetu, kwa sababu hivyo ndio Mungu ametubarikia. Kisanga kwa daktari. Langu jina naitwa MC Mwaka. Mwandishi wa stori hii anaitwa Michael. Unaweza ukampata Instagram, YouTube pia kwa kuandika tu Mwaka TV. Mambo yote yanakuwa safi. Tafadhali usisahau kusubscribe. Comment yako muhimu hapo chini.